Watu wengi sana walikuwa wanawaza, wanafikiria kwa nini Brothermen wa Dunia haonekani ndani ya miezi yote ambao watu walikuwa wanioni. Lakini watu wengi pia walifika mbali, wengine wakaona kama nimekufa, wengine pia wakawa wanahisi kila mtu alikuwa anahisi kitu chake ambacho yeye anaona ni sahihi kwake, kwa sababu walikuwa wanaona Brothermen alikuwa na trend, na tukio la mwisho lilikuwa ni ile la Wema Sepetu na Whozu tu, wakati tunaminyana tunafanya nini. Niwaambie tu ukweli kwamba Brothermen wa Dunia kiukweli mimi ni kwa jela, na kitu ambacho kilinifanya niwe jela ilikuwa ni Whozu. Whozu alinipeleka jela kwa sababu ya ule mchongo wa Wema Sepetu, alikuwa ananitisha sana, alifanya hivi kwa sababu kwa mwanzo alinitumia watu wanizuru vijana, lakini mwisho wa siku akawa ameshindwa, kwa ikabidi anipeleke polisi na kesi ilikuwa mahakamani. Nimekaa ndani ya miezi karibia 5, sio, nikawa sifanyi shughuli zangu, nikawa sifanyi kitu chochote kile. Kwa hiyo alinipotezea muda, na naomba nimwambie tu ukweli kwamba sasa hivi mimi msimamo wangu uko pale pale, haijalishi nimepitia mangapi, msimamo wangu uko pale pale, bado nampenda Wema, namuhitaji Wema na Wema nitamchukua.